Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini katika yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wao wote. Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Tunaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Moja kati ya siku muhimu katika maisha ya mwanadamu ni siku ile ya kuzaliwa kwake. Katika mazingira ya kawaida, siku hiyo inapambwa kwa sherehe ya kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetujalia uhai na maisha. Familia inafurahi kwa kupata kiumbe kipya, kumpata mtoto. Hali kadhalika wanaukoo wanafarijika, na jamii nzima inayowazunguka familia ile wanafurahi kwa sababu kubwa kwamba maisha yamekuja duniani kupitia wazazi, kupitia familia fulani, na hivyo inakuwa ni siku ya chereko, nderemo na Mbalimbali, sifa zikielekezwa kwa Mwenyezi Mungu na utukufu wake na shukurani. Leo duniani kote tunafurahi kwa sababu ni sikukuu, ni sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ni habari njema kwa sababu Kristo anakuja kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu, kutuondolea ule uhasama ambao ulikuwepo kutokana na dhambi ya asili ambayo wazazi wetu Adamu na Eva walifanya, na hivi wakamuudhi Mungu kutokana na kutokutii kwao. Yesu amekuja kupitia umwilisho kuutoa ubinadamu wetu ili kurudisha yale mahusiano ambayo yaliharibika, na hivi kumshukuru Mungu kwa hii habari njema. Somo letu la kwanza, kitabu cha Nabii Isaya, ni utenzi wa sifa na shukrani kwa kazi ya Mungu kutuletea habari njema ya ukombozi wetu. Furaha inarejeshwa Yerusalemu kipindi kile. Kwa sababu gani? Baada ya kuenenda vibaya, walimuudhi Mungu, akaruhusu maadui kutoka Babeli wakaivamia Yerusalemu, wakalivunja hekalu lao na wakachukuliwa mateka watu wengi. Sasa leo nabii analeta habari njema na anasema miguu ya mtu anapelekaye habari njema pia imepata umaarufu. Anawaambia Mungu anarudi kumiliki Sayuni na kuitawala, kwa sababu hekalu la Yerusalemu ilikuwa ndio makazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa imani na jinsi walivyosali Wayahudi, waliona Mungu hawezi kuwepo nje ya hekalu. Lilipobomolewa wakaonja upweke, utupu katika maisha yao. Mungu hayupo, na hivyo walisononeka. Kumbe leo nabii anawaambia furaha itarejeshwa Yerusalemu. Wale jamaa watarudi kutoka utumwani na kuikalia nchi yao. Sasa Yerusalemu ya leo ni sisi, ni dunia yetu hii. Mungu amekuja kutuletea zawadi ya mtoto Yesu, na hivi amekuja kututawala. Majuma manne ya Majilio tuliyatumia kujitakasa, kujiandaa kiroho, ili Yesu anapozaliwa tumpe nafasi katika maisha yetu na mioyo yetu, aweze kustarehe katika mahala palipoandaliwa vizuri. Ndugu zangu, kuzaliwa kwa Yesu Mwokozi ni habari ya pekee na ya furaha kubwa, kwa sababu Mwokozi huyu sio wa kundi fulani la watu, ni Mwokozi wa ulimwengu wote, na hivi amekuja kutuokoa sisi sote. Somo la pili limejitahidi kumpambanua huyu Yesu ni wa namna gani. Yesu aliyezaliwa ni mkuu kuliko viumbe vyote, hata malaika ambao daima wako karibu na Mungu kumhudumia. Mungu mwenyewe amejijulisha na kujifunua katika Yesu Kristo. Na hivi tunapomwona Kristo tunamuona Mungu. Anayotenda Yesu ndiyo anayotenda Mungu. Yeye ndiye neno ambalo lilifanya kazi ya kuumba kila kitu. Yesu aliyezaliwa kati yetu ni kioo na ukamilifu wa Mungu. Yote anayotaka Mungu tuyafanye, basi tunafundishwa na yeye. Na hivyo amekuja kutudhihirishia Mungu ni wa namna gani. Somo letu la Injili limetudhihirishia kwamba Yesu huyu ni nuru iliyokuja ulimwenguni kuondoa giza la dhambi, giza la magomvi, giza la vita, giza la uhasama. Basi sisi tunapaswa tumwendee huyu Yesu ili tukaipokee nuru yake. Wote waliompokea katika historia ya wokovu, nuru ya ulimwengu, walipewa nafasi ya kufanyika wana wa Mungu. Kwa namna pekee sisi siku ya ubatizo tulipokea mshumaa ambao ni ishara, mshumaa unawaka, mshumaa ni ishara ya Yesu ambaye yuko hai, anatembea na sisi. Sasa wakati fulani mshumaa ule tunauzima kutokana na dhambi zetu, na hivi tunakuwa watupu, tunamkimbia Yesu. Leo tunaalikwa tumpokee Yesu katika nuru yake, tuweze kuwa wana wa Mungu. Tusipoteze nafasi hii. Waliokataa Katika kumpokea hawakufanyika watoto wa Mungu, waliwekwa pembeni, walijitenga wao wenyewe, kwa sababu fursa waliipata, ujumbe walihubiriwa, lakini hawakuupokea. Mimi na wewe leo tuko hapa kwa sababu ujumbe ule tumeuelewa, na hivi tumekuja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu aliyezaliwa katikati yetu. Kristo amezaliwa kwetu, tusichezee nafasi hiyo tena ya uwepo wake katika maisha yetu. Namna gani tunaweza kuichezea? Kwa kurudi tena dhambini, kwenye maisha ambayo hayampendezi Mungu na jirani. Tuwe wapya, tuzaliwe na Kristo, tujiepushe na yale yote ambayo hayaendani na huruma na upendo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo tuchukue wajibu wa kuwa wajumbe wa habari njema kwa watu mbalimbali. Tupeleke habari za matumaini kwa wengine kwamba hakika Kristo amezaliwa, yuko katikati yetu. Amekuja kuhuisha, kupyaisha mahusiano yetu, kurudisha mahusiano pale ambapo tulikuwa na uhasama na chuki na watu mbalimbali. Kuonyesha shukrani zetu kwa Mungu, tumpelekee Yesu zawadi gani? Naorodhesha baadhi ya zawadi, ukiwa nayo chukua mojawapo. Haiwezekani kupeleka zote na kadhalika. Zawadi ya kwanza, ikiwa una marafiki, nenda ukawatembelee, kwani Noeli maana yake maonano, kukaa pamoja, kufurahi. Kumbe tafakari kidogo. Zawadi ya kwanza hiyo, kama una marafiki leo nenda ukawatembelee, kwa sababu Noeli ni maonano. Zawadi ya pili, ikiwa una maadui na kinyongo na mtu fulani alikutendea jambo baya likakuumiza, basi kipindi hiki nyosha mkono wa mapatano. Hiyo inakuwa zawadi, kwa sababu Noeli maana yake ni amani, maana yake maelewano, na hivi tutakuwa tumemtendea Yesu haki aliyezaliwa kati yetu, tukipatana na wale ambao walikuwa adui zetu. Zawadi ya tatu, ikiwa unawaona wahitaji maskini uko njiani karibu na makazi yako, wasaidie, wape faraja. Hata tabasamu lako linakuwa faraja na dawa kwa yule mtu ambaye yuko kwenye majonzi, kwa sababu Noeli ni ukarimu, Noeli ni upendo, Noeli ni kuwakumbuka watu ambao wako chini. Uchoyo haulipi, uchoyo hauendani na Noeli. Zawadi ya nne, ikiwa unajivuna, una kiburi, unajiona wewe ni maarufu kwa wengine, na bahati nzuri rafiki yako aliwahi kushauri kwamba aisee, unawakwaza watu kwa namna yako hiyo ya kufanya, jitahidi kujishusha, jitahidi kunyenyekea, kwa sababu Noeli ni unyenyekevu. Yesu angalia alipozaliwa, yeye ni Mungu, akaacha utukufu wa baba yake ili kushuka kukaa kwetu, afanane na sisi katika kila kitu isipokuwa dhambi. Ni unyenyekevu wa hali ya juu, anatufundisha hata sisi tuwe wanyenyekevu. Kumbe zawadi mojawapo ni kubadilika, kuacha kiburi, kuacha majivuno, kuacha kujiona, tuwe wanyenyekevu. Zawadi nyingine, ikiwa una huzuni, changamka ndani ya moyo wako, uwe na furaha, kwani Noeli ni furaha. Sikukuu kama hii haipendezi umekunjamana uso kwa ajili ya nini? Tabasamu, furahia, ili habari njema ile iwafikie hata wengine. Kwa sababu sisi ni vyombo vya kupeleka habari njema kwa Kristo. Mwishoni mwa misa tutaagwa, nendeni na amani, tupeleke habari njema kwa watu ambao leo hawajali kutokana na sababu mbalimbali. Hivi tutakuwa tumemtendea Kristo haki, tukiondoa huzuni ile, tupokee furaha mioyoni mwetu. Zawadi nyingine, ikiwa una madeni lipa. Kwa sababu gani? Noeli ni haki. Noeli ni kumpatia kila mtu anachostahili. Na mtu mmoja alipoulizwa dawa ya deni ni nini, akasema ni kumkimbia anayekudai. Sasa deni haliwezi kulipa kwa staili hii, utakimbia mara ngapi? Utavunjika na miguu. Ili dawa ya deni ni kulipa, wahenga walitukumbusha. Kumbe zawadi mojawapo ya kumpatia Yesu ni kulipa madeni. Ni kulipa madeni, ufungue ukurasa mpya. Zawadi nyingine, kama uko dhambini, ongoka, fanya malipizi, tubu ubaya wako, upokee neema, kwa sababu Noeli ni neema, kurudishiwa ule utakaso ambao tuliuharibu kutokana na dhambi zetu.
Zawadi nyingine, ikiwa una mashaka, imarisha imani yako, kwa sababu Noeli ni mwanga. Noeli inatuletea nuru, kuturudishia yale matumaini kwamba Mungu tunayemwamini yupo na hayuko mbali na sisi. Zawadi nyingine, ikiwa unaishi kwenye makosa ya uongo, masengenyo, umbea, majungu na kadhalika, jirekebishe, uwe mkweli, kwa sababu Noeli ni ukweli, na hivi utakuwa umempatia Kristo zawadi nzuri. Kumbe Noeli, ndugu zangu, inatualika kufanya mapinduzi ya kweli ya kiroho, mapinduzi ya kweli katika mahusiano yetu. Zawadi nyingine, ikiwa una chuki na kinyongo dhidi ya mtu, basi samehe kwa moyo. Usisamehe kwa maneno tu na mdomo. Samehe kwa moyo, rudisha mahusiano na mtu huyo, kwa sababu Noeli ni upendo, Noeli ni amani. Ndugu zangu, baada ya kutaja zawadi hizi kwa ujumla, Krismasi yetu imekuja kutukumbusha kuwa Mungu hajatuacha peke yetu. Amechagua kuishi nasi, kushiriki furaha na huzuni zetu kwenye familia, kwenye jumuiya na maeneo tunakoishi na kufanya kazi mbalimbali. Sisi tumpe nafasi, turuhusu Yesu azaliwe ndani ya maisha yetu, afanye mapinduzi ya kweli, tuanze maisha mapya. Kwenye familia, sikukuu hii ni ya baba na mama na watoto kukaa pamoja. Leo ni mapumziko, hakuna kazi. Kumbe hakuna kisingizio cha baba kuondoka mapema na kurudi kuchelewa nyumbani. Hakuna kisingizio cha mama kuondoka mapema na kurudi kuchelewa nyumbani. Ni siku ya kukaa pamoja na watoto, tafakari maendeleo ya familia zetu, tafakari mipango ambayo tumejiwekea. Tuko mwishoni mwa mwaka huu, lakini namna gani ya kuanza mwaka mwingine au tunatarajia siku chache zijazo. Kumbe ni siku ya kukaa pamoja. Hata baba unapoondoka, umwage mama vizuri, umwambie unakoenda na urudi mapema, ukae vizuri na watoto. Na watoto wanapowatazama wazazi wanafurahia, kwa sababu wanaona jinsi gani walivyo na usalama mlivyowazunguka. Sikukuu hii ni ya kutuamsha wazazi kuwajali watoto, kujali uhai, kujali maisha na pia kuwalea watoto hao katika misingi mizuri. Tuwalee, tuwalinde, tuwapatie haki zao wanazohitaji. Tuwe mashahidi, ndugu zangu, wa Yesu aliyezaliwa katikati yetu kwa dunia nzima, dunia yenye giza. Tuwe nuru, tuondoe mahangaiko, migawanyiko na vitu ambavyo vinaleta utengano. Sisi tuwe vyombo vya kuleta faraja na upendo kwa watu kupitia Yesu huyu aliyezaliwa. Basi tuweze kumtukuza Mungu ambaye ametuletea zawadi hiyo. Tuwe wakarimu kwa watu, tuwakaribishe watu. Kuna wengine hawana kitu leo cha kuweka mezani. Fungua nyumba yako, karibisha watu wafurahi na wewe katika sikukuu hii. Na wewe ukialikwa, basi pokea mwaliko huu uweze kushiriki na wengine, kwa sababu Noeli ni kushirikishana furaha, kushirikishana kile kidogo tulicho nacho, kushirikishana vipaji na karama mbalimbali. Tumuombe Mungu atusaidie sherehe hizi ziende vizuri, tukasherehekee kwa amani. Tujiangalie tusiwe sababu ya kuleta ugomvi kwa watu wengine. Tunapotoka kutembea tembea kunyosha miguu, basi tusiwe kikwazo kwa watu wengine, na sisi tujiangalie usalama wetu, usalama wa familia zetu, ili kesho tunapokutana tena basi tuone kila mmoja katika hali njema, tuwe na afya na kadhalika. Tutasikitika kuona kama mtu mmoja amekuja na ngeu kubwa, wamemkunguta sijui wapi, aleta ugomvi. Itakuwa masikitiko. Tunatamani uwe furaha ya wengine kama Kristo alivyo furaha yetu, na sisi tuwapelekee wenzetu furaha. Tumsifu Yesu Kristo.